Wapendwa mabibi na mabwana, ninasema na watu wachache wanaotaka, wameteseka. Yaani umeteseka, hata mbingu zinajua umeteseka. Kwenye jamii umeteseka, kwenye taasisi umeteseka, umepigika, kwenye ndoa umeteseka, kwenye familia umeteseka. Na kuna watu ambao wanasubiri huu mwaka upinduke waende haraka sana mahakamani kwa ajili ya talaka. Haraka sana. Yaani hata usiku anasema sasa mwaka ufike tu mimi niondoke zangu. Swali la mbingu, unatoka wapi na unakwenda wapi? Umetaabika sana kwenye chama, wamekuvuruga vibaya mno, na mwakani unataka kuondoka. My question, swali la mbingu linakuuliza unatoka wapi na unakwenda wapi? Kuna watu wanataka kuondoka kwenye taasisi. Swali la mbingu, umetoka wapi na unakwenda wapi? Ambako hakuna hawa wanadamu wanaokutesa huko, waliokusengenya, waliokujeruhi, watu huko unakotaka kwenda hakuna watu. Yaani ukitaka kupata amani, please rest in peace. Umeshaandika barua ya kuresign, umeshaandika barua ya kuacha kazi, umebakiza kusaini tu, na wengine umesha saini, umeacha pale pa tarehe ya kusubmit. Mbingu zinakuuliza unatoka wapi na unakwenda wapi? Wapendwa mabibi na mabwana, kutoka mahali ulipolelewa ruksa, lakini ukitoka mahali usitoke kwa kiburi. Usitoke kwa kiburi hata siku moja. Malaika anamrudisha Hajiri kwenye mikono ya mateso kwa sababu alitoka mahali kwa kiburi. Usitoke mahali kwa kiburi hata kidogo. Hakuna awali mbovu hata siku moja, Waswahili wanasema. Na wapendwa mabibi na mabwana, falsafa ya Kiafrika inasema hivi: kiburi kaburi, kiburi kaburi. Kiburi kimezika vipawa, kimezika karama, kimezika uwezo, kimezika influence ya kisiasa, kimezika uwezo wa kiuchumi na fedha, kimezika umaarufu wa watu. Kiburi kimezika ndoa, kiburi kimezika familia, kiburi kimezika jamii ya watu. Kiburi cha madaraka kimezika mamia na maelfu ya watu wanaozikwa na vifo vya halaiki kwa sababu ya mtu mmoja amepewa nafasi ya kuongoza, lakini amekuwa na kiburi, na kiburi kimezika watu maarufu. Kiburi kaburi. Kwa hiyo malaika wa Bwana akamwambia Hajiri, kiburi kaburi, utazika mtoto. Unaenda wapi Hajiri? Unatoka wapi? Unakwenda wapi? Haujawahi kuzaa, una experience ya uzazi, hauna nyumba ya kuzalia, hauna mkunga, hauna pempasi, hauna maziwa ya mtoto, hauna chochote. Huwezi kuamini, malaika alimrudisha katika nyumba ya Ibrahim ambako kuna maziwa, kuna nyumba ya kuzalia, kuna manesi, kuna watu wa kumhudumia uzazi, kuna mahali ambako atakaa. Na alirudi kwenye ile nyumba, alikwenda kuishi mle ndani miaka 16 baadaye. Alitoka baada ya miaka 16 mahali pale pale. Kwa kabla haujatoka mahali, lazima ujiulize unatoka kwa msukumo upi? Kama ni kwa msukumo wa kiburi, kaburi. Utazikwa kisiasa, utazikwa kiuchumi, utazikwa kifedha, utazikwa katika karama na kipawa, utazikwa kwa sababu kiburi kaburi. Unatoka wapi na unakwenda wapi?